Nguo. Baba alivua nguo zote na mimi nikavua nguo zote. Akabidi atupige chale. Akatupiga chale mpaka matakoni, akawa ametupiga chale. Na kuna dawa nyeusi nyeusi akawa ametupaka katika hizo sehemu zote ambazo amepiga chale. Akasema dawa hii itawasaidia kwa pindi mtakapokuwa mnaingiliana kwamba msiwe ni mashoga.
Akawaambia hivyo.
Akaambia hivyo kwamba hii itawasaidia kwamba msiharibike kinani, lakini mtakuwa mnaingiliana. Pale kwake alikuwa na paka, akasema paka mmoja namuuza 50,000, hapo inabidi tuchinje paka kwa sababu ya dawa. Basi sawa, mzee akatoa ile hela 50,000 akamwambia fresh, akampa 50,000 akatufanyia dawa. Akafanya na kuna madawa mengine ambayo mengi alifanya pale. Ila na sharti akatukumbusha sana kwamba angalieni asijue mtu mwingine yoyote kwamba mnafanya hichi kitu. Sasa yule mganga ni akasema mimi ni mganga wa kweli, mtakapofanikiwa ndo mtaniletea hela yangu. Kwamba kutaka tutoe hela yoyote kwa siku ile.
Lakini kuna kiasi mlimpa.
Kuna kiasi tulimpa. Na hata pale yenyewe siku hiyo baba aliacha tu sadaka kidogo, lakini yeye hakutaka kabisa. Akasema mtakapofanikiwa ndo mtaniletea zawadi yangu. Basi sawa.
Kuna vitu vingine ambavyo mlivifanya hapo kwa huyo mzee hapo, kwa mganga hapo, au kuna hivyo hivyo mlivyofanya?
Kwa siku hiyo kiukweli ni kwa siku hiyo ndo ambayo tulikuwa tumeanza. Siku hiyo tulikuwa tumeanza kwa hicho chumba. Kwa hiyo ikatubidi tufanye kabisa kwa siku ile ndio yani siku ya kwanza, na akatokea na dawa za kuoga na dawa akaenda kumwaga katika kefu yetu. Nilimwanza mimi mzee.
Damu mlifanya wapi? Yaani mlianzia wapi?
Kwa siku hiyo tulianza pale pale ndani.
Yaani mlianza kufanya pale ndani dawa.
Baada ya kutuchanja pale nini, akaturuhusu aanzeni. Kwa hiyo ikabidi nimwanze mzee. Baada ya muda mfupi naye akanifanya vile kile kitu nilichofanya, yani akaniingilia na yeye. Kwa hiyo tumeingiliana kwa siku ya kwanza ile.
Sasa nataka tuende taratibu. Wewe ndio ulimwanza? Wakati unataka kuanza pale, zilikuja hisia? Sababu ni mzee na ni mwanaume. Zilikuja?
Yaani nahisi sijui kuna mapepo, yani kuona kitu kama baada ya kutuchanja tu zile chale. Yaani baada ya mzee yani kwamba kuinama tu vile, kwa kweli hisia zilipanda. Sasa nahisi kama kuna msukumo wa kitu fulani kwa muda ule. Yaani msukumo wa vitu, yani unajua nguvu za giza. Kwa hiyo nikajikuta ni fresh tu yani. Nikaona kama nipo na demu wangu yani. Yaani fresh tu, mimi na nimepanda fresh. Nikapiga mambo vizuri tu kwa muda ule, nikapiga fresh. Na mzee naye baada muda naye hivyo hivyo akaniingilia fresh, yani baada ya kuchanja tu zile chale kwa ni kama na kitu fulani, yani kwa yani mimi sijali, yani naona fresh tu. Basi baada pale kumaliza akatugea na hizo dawa nilizokuambia, ikabidi turudi nyumbani. Tukarudi nyumbani tukaanza kuendelea.
Kabla ya kurudi nyumbani, hapo hapo wakati mzee kawaambia mfanye, aliwacha kwenye room peke yenu au naye alikuwepo?
Alikuwepo tena akawa anaimba na nyimbo zake. Hakutoka kwa siku ile.
Kwa mnafanya nyewe na waona.
Anatuangalia kabisa. Maana anasema nyinyi msiogope, alituambia kabisa msiogope. Maana mimi hata nikiwa nje mimi naona, maana tangia mnakuja kule mimi nawaona kabisa nyinyi mnakuja kwangu. Kwa hiyo nyinyi msiogope, nyinyi fanyeni tu. Basi na kweli sisi tukafanya pale pale mbele yake.
Mlikuwa mna ujasiri wenu ulikuwa ni wa aina. Unajua hicho ni kitu ambacho kwanza sio cha kawaida. Na licha tu ya kutokuwa ni kawaida, lakini ni vitu ambavyo yani mtu huwezi kuvifikiria katika maisha yako, lakini nyinyi mkavishiriki, mkavifanya. Najiuliza mlikuwa na ujasiri wa aina gani pale?
Yaani kwa pale na yani kama nilivyokuambia mara kwanza, kuna nguvu ambayo baada ya kuchanjwa tu zile chale, baada ya kukubali yani kwamba kitu kama kile, kama unavyosema mtu wa kawaida hawezi kufikiria ni kabisa. Ila baada ya kukubali yani kuna kitu kama kikawa kimetuingilia, yani kwamba kimetuingia katika mfumo wetu wa akili, yani wote tukawa kama yani si nikwambieje, mimi watu wanielewe, yani kama kuna vitu ambavyo vimekuwa vimetuingia kwa hiyo yani vinatushinikiza kufanya kile kitu. Kwa sababu tulikuwa tumejitolea tangia tunatoka nyumbani. Basi kufika pale sisi tukaona haina jinsi mpaka tumefika hapa. Tukafanya tu sisi, yani tukawa tunaona kawaida, yani sisi tukaona ni kitu yani easy sana. Kwa hiyo tukawa tumefanya kile kitu kwa mara ya kwanza pale pale.
Mara nyingi kwa watu ambao mimi nishafanya nao mahojiano, yani kwa story ambazo zinataka kufanana na wewe kidogo. Mara nyingi sana ukiwa umeenda sehemu, kwa mfano kama kwa mtaalamu, Wakishafanya fanya dawa, wakati wanaondoka huwa kuna vitu wanaambiwa, yani zingatia hiki, zingatia hiki. Nyinyi mkiwa mnatoka pale, mzee aliwaambia kuna kitu chochote mzingatie?
Kuna baadhi ya vitu alituambia tuzingatie. Cha kwanza kabisa alikuwa anasisitiza kwamba yani ile siri ibaki kwa siri yangu mimi na baba yangu. Ni mtu yeyote mwingine asijue, maana akijua na mambo yote yameharibika. Turudi kama tulivyokuwa ni yetu ya umaskini. Na kuna baadhi ya vitu alituambia tusile. Kuna mboga matembele na bamia alituambia tusile kabisa hivyo vitu yani. Tusile kabisa, yani tusile kwa sababu tukala pia tutakuwa tumevunja masharti. Na hizo dawa nilizokuambia zisogee kwamba tukaoge baada ya siku 3 na tumwage mwage ndani mule. Ni hivyo vitu. Basi tukawa tumefanikiwa, tukatoka navyo pale hizo dawa, tukaenda tukafanya vile alivyotuambia. Kwa mara yani kwa kipindi kile tukawa tunaenda sawa sasa. Na alituambia sharti kwamba kila yani baada ya mwezi mmoja mwisho, yani tarehe ya mwisho wa mwezi ile tu tunafanya kile kitu yani.
Tarehe ya mwisho
Yani tuseme yani kila mwezi ni mara moja. Ndio naingiliana mimi na mzee.
zoezi hilo mlilifanya?
Tulikuwa tunalifanya, sio tulilifanya, tulikuwa tunalifanya.
Mlikuwa mnalifanyia wapi? Sababu kama nyumbani familia ipo.
Tulikuwa tulifanyia nyumbani. Maana pale nyumbani hatuwezi kufanyia. Ila kuna sehemu tulikuwa tunaenda kufanya. Maana kulikuwa kuna chumba, kuna kakangu mmoja kwa na chumba chake ambaye anakaa, yani kuna chumba kimoja alikuwa amejenga na yeye alikuwa hayupo tena pale. Kwa hiyo katika ile chumba tulikuwa nalala mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanyia mule. Na kwa muda mrefu sana tulikuwa tunafanya vile bila mtu yote mwingine kujua. Na tulivyokuwa tukifanya vile kwa kweli tulikuwa tunaendelea vizuri, biashara yetu kwa kweli ikaanza kukua. Ilikuwa maana tulikuwa na mgawa mdogo, mgawa ukakua, tukafungua mgawa mwingine pale pale feri, na tukafungua na migawa mingine sehemu nyingine. Mpaka watu wakaanza kushangaa, mpaka nyumbani yani mama mwenyewe akaanza kushangaa biashara inakuwa faster faster. Na sisi tulikuwa tunaingiana kama kawaida. Ikifika mwisho wa mwezi tunafanya kile kitu. Baada ya mafanikio kukua, siku mimi na mzee tukaenda kwa ule mganga ule. Tukaenda kumpa hela, kuna hela tunaenda kumpa kwamba shukrani. Na akasema mwenye mganga, mnajitahidi na hapo bado mkiendelea kufanya hivyo mtazidi kuwa na maisha mazuri sana. Basi tulifanya vile kwa muda mrefu sana.
Kuna changamoto ambazo ziliwahi kutokea wakati wa kushiriki hilo tendo? Yaani kuna vitu viliwahi kutokea ambavyo pengine ni ngumu kidogo kuvisahau, au labda kuna vitu ambavyo pengine hujatuambia lakini unahisi vipo ambavyo unaweza ukatuambia?
Kwa kweli mpaka naona aibu kuongea vitu vingine. Maana nacheka kama mazuri. Mungu anisamehe kwa kweli. Yaani kuna siku yani mpaka aibu naona kuongea, yani kuzungumzia hichi kitu. Kuna siku mzee alikuwa ananiingilia. Yani ile siku yani mpaka nimechafuka. Sasa hapo si umeelewa nilivyoongea hivyo. Mpaka nikaona mzee sasa ananikomoa. Nikamwambia sasa ngoja, kwa sababu siku yako ameanza yeye. Na yeye ilipofika zamu yangu na mimi nikamkomoa, nikafanya kama ligi sasa.
Mkawa mnakomoana.
Kwa kweli mimi nilihisi kwa sababu ananikomoa na mimi nikafanya vile. Mpaka mzee sasa akawa hebu achana na hicho kitu kwanza, tuachane na hapo. Ila kwa kweli yani sitosahau hicho kitu. Siwezi kusahau kabisa.
Sasa nyinyi mlifanya hivyo vitu kwa muda gani?
Kwa miaka 4. Tulifanya vitu kwa miaka 4. Maana kile kitendo tulikuwa tunakifanya mpaka tukakizoea yani, tukanogewa, labda niseme hivyo. Iliendaenda mama akaanza kututilia shaka na kuanza kutuchunguza kwamba ni vipi, yani kwamba alikuwa anahisi. Sisi tulikuwa tujui kwamba mama anatutia shaka katika swala lile.
Mliwahi kufanya fanya vitu vingine pia ambavyo katika kushiriki kule ambavyo kidogo ni venyewe unaweza ukatuambia pia, maana mwanzo nilikuuliza lakini ukawa kama umekwepa kidogo. Kuna vingine ambavyo unaweza ukatuambia kabla ya mama kuanza kuatilia shaka?
Kwa kweli kama nilivyokuambia mara ya kwanza ni mambo ya aibu. Kama unavyojua, yani kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Ila kuna baadhi ya vitu ndio hivyo, maana kuna siku moja mpaka nikafikiria nikaona sio kweli. Mamangu ana shida. Ili ilifikia hiyo siku nikaona kweli mamangu anapata tabu.
Unamaanisha nini?
Maana So kweli wenyewe nakwambia muhogo hoja ng'ombe. Yaani unajua swali ya kawaida. Sema ndio hivyo kwa sababu nilikuwa tushaingia katika masuala yale nikawa sina jinsi tu kuvumilia. Ila ndio hivyo. Basi tulienda kumbe mama akawa anatuchunguza sisi bila kujua. Na kwa sababu kulikuwa kuna migawa ilikuwa, yani pale feri ilikuwa na migawa miwili na migawa mingine sehemu nyingine. Kwa hiyo baba akawa anasimamia kwa kwake na mimi kwa kwangu, na mingine tukawa tumeajiri watu wengine. Basi biashara yetu ikawa inaenda vizuri sana, tukawa tunaingiza hela yani kwa kiwango ambacho sisi tunakihitaji. Imeendaenda mama, kuna siku sasa hizo siku za mwisho ambazo kwa huu mwaka wa 4, siku ambayo tumekutwa na mama yani kabla siku 4 ya tarehe kufika. Kwa sababu mama alikuwa anashaanza kututia shaka, akaanza kutufuatilia. Akafuatilia kwa muda mrefu sana, kwa miaka yote hiyo. Kama baada ya siku, yani kabla siku 4 mwezi kuisha, mama akawa anamwaga mzee kwamba ana safari, yani anatoka toka sana nyumbani. Akai, yani akai kidogo ameenda hivi, ameenda hivi. Kumbe alikuwa na lengo lake. Sisi tulikuwa tujui kabisa hicho kitu. Basi ile siku ilipofika, mzee akanipigia simu akaniambia, vipi? Muda unakaribia huu na siku ndio leo unakumbuka? Nikamwambia nakumbuka mzee. Akaniambia kwa hiyo sasa tunafanyaje? Wewe njoo huku. Mgani kwangu twende. Nikamwambia basi sawa mzee. Kwa hiyo tunaenda kule kwa kila siku. Ananiambia haina haja kwa sababu kuna kipindi fulani mama alikuwa akitoka tunatumia ile gap yani. Yeye akitoka sisi tunaingia tunamalizana mule mule. Sometime chumbani kwake au chumbani kwangu. Sasa siku hiyo mzee akaniambia twende tu kwa sababu mama yako kashatoka. Twende tu chumbani kwangu. Sisi hatujui kwamba mama anatulia timing. Tulikuwa tuelewi kabisa hicho kitu. Basi kweli ile siku tukaenda mpaka chumbani. Siku hiyo alikuwa ameanza mzee, mimi nilikuwa bado sijaanza. Yaani kwa amenianza yeye. Basi katika kufanya na siku hiyo wenyewe nakwambia za mwizi 40 ilikuwa imefika, yani siku yetu. Huwezi kuamini, yani hata mlango tulikuwa tujafunga. Basi katika kile kitendo mzee ananiingilia mimi, ghafla mlango ukasukumwa. Kama unavyojua mama mtu kwake, mama hawezi kugonga hodi katika chumba chake. Akawa ameingia, na kwa sababu alikuwa anajua kinachoendelea kweli akatukuta tukiwa tukifanya kile kitu, baba akiwa ananiingilia. Kweli mama alipiga kelele na alilia sana mule ndani. Na akasema kwamba nilikuwa nawachunguza kwa muda mrefu mno na nilikuwa nikiwatega. Sasa leo nimejionea. Yaani kweli unamfanyia hivyo mwanao? Mama alilia sana kwa uchungu, yani alilia sana. Yaani unajua alilia. Na sisi wote tulijisikia vibaya sana. Yaani kwa kweli sitosahau. Yaani wote tukajikuta tunalia kwa uchungu na kuanza kumuelezea mama kwamba mama, usione zile mali zote unazoziona wewe, hizi mali zote yaani tunazozimiliki sisi ni kwa sababu ya haya tunayofanya sisi, sio kwamba tulikuwa tunapenda. Baada ya kuona maisha yetu yale kipindi kile ni magumu, imetubidi tuingie huku, na ndo mpaka sasa hivi wewe unamiliki unavyovimiliki yani. Mama bado alikuwa analia sana. Alilia sana.
Ehe.
Kwa kweli mama alikuwa bado analia sana. Na tulimbembeleza sana. Baba alijitahidi kumweka sawa, lakini mama hakuelewa kabisa. Kwa hiyo mama, yani kwa pale mama alichukua maamuzi ya kuondoka, ila tulijaribu kuongea naye vizuri kwamba asiondoke kwanza, tukikaa kama kikao fulani. Tukaongea naye, tukaita na baadhi ya ndugu waliokuwa karibu pale. Ikabidi tuelezee kwamba siri ibaki kuwa siri. Na kwa ile aibu mama aliamua kuondoka. Mimi na mzee tukajaribu, kwa sababu pale yale masharti tukawa tushavunja. Ikabidi mimi na mzee turudi kule kwa yule mtaalamu kwenda kuulizia kwa hiyo inakuwaje. Mtaalamu alisema kwa kuwa mmeshaharibu hapo sina msaada mwingine wowote tena. Hiyo tena ishakuwa ni basi. Na kama nilivyowaambia pale awali, ukija kuharibu siku na basi mmeharibu kila kitu. Tulijaribu kumbembeleza sana mtaalamu. Akasema haiwezekani, sitaki kuwadanganya na sitaki kuchukua hela zenu za bure, kwa yaani kwamba hapo ndo mmeshaharibu. Kweli basi tukarudi nyumbani na mimi sikuweza kukaa tena pale kwa ile aibu. Nikawa nimeondoka. Mpaka hivi sasa nipo huku. Mama kashaachana na baba. Yaani hivyo, ila kwa kweli yani najuta sana, ni sitasahau.
Vitu ambavyo mlikuwa mmevipata kupitia toka mmeanza kushiriki yale mambo, yaani sijui mwaka uliniambia kuna muda migawa iliongezeka na vitu vingine viliendelea kuwepo, ni ndio kweli sasa viliondoka?
Yani maana ilifikia stage mpaka tukawa tuna nani Costa hii abiria, yani iliendaenda tu mpaka yani ikawa imekufa, hela za kutengeneza ikawa hamna, migawa yote ikawa imekufa. Yani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yani hatuna kitu yani. Yani mpaka sasa hivi nafikia stage yani hatuna maelewano mazuri katika familia, yani imekuwa kama ni laana yani. Yani imekuwa ni laana. Yani mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi sina mahusiano yoyote na ndugu zangu na ndugu yangu yoyote mwingine. Yani kila mtu sasa hivi yupo kivyake kwa ile aibu iliyotokea pale. Mama yupo anapojua yeye, mimi nipo napojua mimi. Yani kila mtu yupo kivyake kwa kile kitu tulichokuwa tumekifanya. Yani sitosahau. Yani naomba asije akashawishika mtu mwingine yote kufanya kitu kama hichi tulichokuwa tumekifanya sisi, maana sio kitu kizuri. Yani sio kitu kizuri duniani mpaka kwa Mungu. Kitu ambacho yani kitu cha aibu, afu ni kitu ambacho yani hakitakiwi kufanyika.